Wapenzi wa bunge, Otile Brown amekuja Tanzania na amepokelewa na Juma Jux, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa TZ, lakini pia ameweza kumpa bata la kutosha tu, kitu ambayo pia tunaweza kusema Otile Brown design fulani kama hakuitegemea hivi, kwa sababu pia tumemuona kwa clip na video mbalimbali ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, anaonekana kuenjoy sana huku akifurahia kila kitu ambacho anaendelea kufanyiwa, yani ile caring, ile hospitality ambayo anaonyeshwa na Juma Jux, ana enjoy sana. Amempeleka sehemu mbalimbali za kujidai, amempa luxurious kama zote, na ni kitu ambayo pia Otile Brown ameshindwa kuificha na kuamua kuiexpress kwa kurusha clip za video mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake, akionyesha vile ambavyo Juma Jux amempokea, mpaka kumpeleka hotelini, bata alilompa na vitu kama hizo. Lakini pia kubwa zaidi katika hili, kuna klipu na video mbalimbali ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha Otile Brown akiwa na mrembo na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Hiki pia kimekuwa ni moja kati ya headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na ambacho kimezua maswali kadha wa kadha, huku pia watu wakijiuliza kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Hamisa Mobetto na Otile Brown. Mind you, kwa msiofahamu, Otile Brown hapo nyuma aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Vera Sidika, mmoja wa rembo kutoka nchini 254 Kenya, na walikuwa na mapenzi fulani hivi ya kuonyeshana sana, maonyesho kama yote, lakini ghafla binivu penzi lilikatwa kamba na jini mkata kamba, alafu hatukujua nini, nini chanzo, na tukaona tu wakirushiana maneno ya hapa na pale na vitu vikawa vingi kwenye mitandao ya kijamii, na ghafla binivu tukamuona vile ambavyo Vera Sidika alimtambulisha mpenzi wake mpya kabisa kwenye industry ya public ama kwenye umma, watu wakamjua akidai kwamba ni mumewe mtarajiwa, na ghafla baadaye tukaona tayari wameingia kwenye ndoa na hatukujua ndoa ilifungwa lini, lakini tayari Vera Sidika alieleza ameolewa na vitu kama hizo. Na hiki kitu mpaka kesho kuna baadhi bado hawajaamini kama kweli Vera Sidika akaolewa, na imekuwa ni shocking news kwa watu wengi sana. Back to the points. Hapa point sio Vera Sidika wala Brown Mauzo. Point yetu kubwa ni Otile Brown kuonekana na Hamisa Mobetto ambaye kwa hivi sasa inaonekana kama amezama kwenye penzi la Otile Brown, huku pia watu wengi wakijiuliza imekuwaje, mbona imekuwa ghafla tu bini vocals. Pia wengi hawakuwahi kumuona Otile Brown akiwa karibu na Hamisa Mobetto. That's why pia maswali na maneno yamekuwa kama yote kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia tumeweza kumuona Hamisa Mobetto mwenyewe kupitia Insta story yake ameposti clip ya video ambayo amekaa na Otile Brown, lakini akaweka emoji fulani hivi vya upendo, lakini hakuishia hapo tu, akaweka pia emoji fulani hivi za mziki akimaanisha maybe kuna project mpya ya nyimbo kutoka kwa Hamisa Mobetto na Otile Brown. Na mashabiki wa Hamisa ambao wanafuatilia mziki wa Hamisa Mobetto wajiandae kuipokea ngoma mpya kutoka kwa Otile Brown na Hamisa Mobetto. Na pia niwakumbushe tu, Hamisa Mobetto aliweka wazi kwamba mwishoni mwa mwaka huu wa 2020 mwezi Disemba, katika siku yake ya kuzaliwa, ana mpango wa kuachia EP yake, EP ambayo itakuwa na nyimbo 6, na akadai pia katika hiyo EP ngoma 4 zitakuwa ni kolabo za kimataifa, na tayari tumeona kolabo yake moja ya kimataifa ambayo ameimba na msanii kutoka Nigeria Singer, na inaitwa Jinjami, na ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwa hivi sasa. Labda hii pia ambayo ameonekana nayo na Otile Brown inaweza pia kuwa ni moja ya ngoma ambazo zitapatikana kwenye EP ya kwake Hamisa Mobetto. Vipo vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, yapo maswali mengi sana ambayo watu wanajiuliza, lakini pia mwisho wa siku Hamisa Mobetto na Otile Brown ndo wanaujua ukweli wa mambo na wana majibu ya kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Zo pia tayari mashabiki wamejump into conclusion. Kama kawaida, Mbongo Story tu alafu Mbongo anapewa picha tu, lakini story anatafuta mwenyewe. Tayari watu wametengeneza assumption za kutosha tu, wengine wakisema ni mapenzi, cause zile clip na video ambazo zimeendelea kusambaa wanaonekana wapo so in love, yani ni watu ambao wapo kwenye mapenzi mazito sana. Alafu pia ni kama hawajajuana leo wala jana, ni watu ambao wamefahamiana muda mrefu sana na mapenzi yamefika on the peak, kitu ambayo imeendelea kusababisha minong'ono na maswali mengi sana, lakini mwisho wa siku wataweka wazi kuhusiana na kila kitu. Moreover, mpaka wanafika kusambaza clip hizi za video, maanake wanajua kile ambacho wanakifanya, na labda tuwe patient kusubiria tuweze kuona ni nini ambacho kipo nyuma ya pazia kwa hawa watu wawili ambao wametengeneza headline ghafla tu binivu kwenye mitandao ya kijamii. Sikuwa na mengi sana kwa muda huu, nisichukue muda wako mwingi, ni kusihi tu endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kupewa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Mimi na sign out, kwa heri.